Ubatizo wetu sisi, ubatizo wetu sisi Wakristo, tunazaliwa upya katika Kristo.
Ndugu yangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Na kukaribisha tena kwa mara nyingine katika adhimisho la ubatizo wa Bwana. Njoo tutafakari pamoja Injili ya siku hii ambayo tunaadhimisha ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Injili yenyewe inatoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 3 mstari wa 13 hadi wa 17. Wakati huo Yesu alitoka Galilaya akafika katika mto Yordani, akamwendea Yohani ili abatizwe naye. Lakini Yohani alijaribu kumzuia akisema, "Je, wewe unakuja kwangu? Mimi hasa ndiye ninayehitaji kubatizwa nawe." Lakini Yesu akamjibu, "Acha tu iwe hivyo kwa sasa, maana ndivyo inavyofaa tuyatekeleze yale yote Mungu anayotaka." Hapo Yohani akakubali. Mara tu Yesu alipokwisha batizwa, alitoka majini na kumbe mbingu zikafunguka, akaona Roho wa Mungu akishuka kama njiwa na kutua juu yake. Sauti kutoka mbinguni ikasema, "Huyu ndiye mwanangu mpendwa, mpendezwaye naye." Neno la Bwana. Kama nilivyosema, katika swali kubwa ambalo tunaweza kujiuliza ni kwa nini Yesu abatizwe ili hali hakuwa na dhambi. Tunafahamu kwamba hakuzaliwa na dhambi ya asili. Kwanza kwa sababu alitengwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Pili, kwa sababu Bikira Maria pia alizaliwa pasipokuwa na dhambi ya asili, au ni Bikira Maria ambaye alikingiwa dhambi ya asili, ili basi Yesu atakapozaliwa pia asiwe na doa la dhambi ya asili. Yesu kwa hiyo hakuwa na dhambi yoyote, lakini alihitaji kubatizwa. Kwa nini? Kwanza kabisa kwa sababu alitaka kujidhihirisha kama yeye ni mwana wa Mungu. Katika safari ya Yesu ni matukio matatu ambayo yeye anajidhihirisha kama kweli mwana wa Mungu. Tukio la ubatizo, lakini hapo kabla tukio la Epifania, tukio pia la kubadilisha maji kuwa divai yaliyotokea huko Kana ya Galilaya. Kwa hiyo matukio haya matatu Yesu anajidhihirisha kwamba kweli yeye ni mtu lakini pia ni mwana wa Mungu. Sababu ya pili, Yesu anabatizwa ili kuthibitisha ubatizo wa Yohane Mbatizaji. Asingalithibitisha ubatizo kwamba ulikuwa unafaa, ni ubatizo ambao pia ni halali, watu pengine wangesema basi ni ubatizo ulikuwa wa hivi hivi tu. Lakini Yesu kwa kubatizwa kwake alikuwa anathibitisha kwamba ubatizo wa toba ulikuwa ni ubatizo ambao unafaa na ni muhimu, na kuthibitisha pia umisionari wa Yohane Mbatizaji, kuandaa njia kwa ajili yake, kutangaza uongofu, watu wabadilike, wabadili maisha yao, wajiandae kumpokea mkombozi. Na Yesu basi kwa kufanya hivyo ni kama vile kusema kwamba kazi ya Yohane Mbatizaji haikuwa bure, ilikuwa ya kweli na ya uhakika. Sababu ya tatu, Yesu anabatizwa kwa sababu ameamua kuvaa utu wetu. Ameamua kushiriki utu wetu ambao ni wa dhambi, utu wetu ambao sio mkamilifu, mkosefu. Yesu amekuja kuukomboa, na ili kukomboa ilibidi basi auvae utu huo. Ndio tungesema kwa lugha ya Kiingereza ni solidarity. Amejitahidi kuwa na ujamaa na wote ambao ni wa dhambi ili aweze kuwakomboa. Ndio maana hata kati Yohane Mbatizaji anamuonyesha, anasema kwamba huyu ndio mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Mtakatifu Petro katika waraka wake wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24 anasema Yesu alibeba dhambi za wanadamu. Yesu alizibeba katika mwili wake. Ndio maana alihitaji kubatizwa. Basi kubatizwa huku ni ishara kwamba amezibeba dhambi za wanadamu. Alihitaji toleo la dhambi hizi za wanadamu. Utu wetu uweze kubadilika, uweze kuwa mpya. Yesu ilibidi auvae ili aweze kuutakasa. Sababu ya nne, ndugu zangu, Yesu anabatizwa katika mto Yordani kwa sababu pia ili kuupa maana ubatizo wa Mkristo. Sisi Wakristo tunapokea ubatizo kwa njia ya Roho kama alivyosema Yohane Mbatizaji, kwa sababu tunabatizwa na Kristo na Kristo anatubatiza kwa Roho, sio kwa maji tu. Lakini ubatizo huu una maana kwa sababu Yesu pia alibatizwa. Wengi watauliza, alibatizwa kwa maji, mbona inakuwa sisi Ndiyo, Yesu alibatizwa kwa maji, lakini ubatizo wa Yesu haukuwa ubatizo wa maji, ulikuwa ni ubatizo wa damu. Kubatizwa na Yohana Mbatizaji ilikuwa mwanzo tu wa safari ya ukamilisho wa ubatizo wake ambao utakamilika pale msalabani kwa kuyatoa maisha yake kumkomboa mwanadamu. Hivyo kufa na kufufuka kwake kuliufanya ubatizo wetu uwe na maana. Ndio maana Mtakatifu Paulo katika nyaraka zake kwa kwanza kwa Korinto hata kwa Warumi anaandika, anasema kwamba Kristu asingalikufa na kufufuka, basi imani yetu ingekuwa bure. Ni sana kusema ubatizo wetu sisi ungekuwa ni bure kama Kristu hakufa wala kufufuka. Tukibatizwa tunakufa na Kristu na tunafufuka naye katika uzima wa milele. Sasa ukipokea ubatizo wako una maana haswa, kwa sababu imani hii ambayo inatuambia sisi kama mahujaji hapa duniani tutahitaji kufa kimwili ili tuweze kuishi kiroho. Yesu alionyesha hilo kwa kukubali kubatizwa. Sababu nyingine ya Yesu kubatizwa ingesema ni kuyatakasa maji ya ubatizo. Yale maji ambayo tunayatumia sisi kubatizwa basi yalitakaswa kwa ubatizo wa Yesu. Ndio maana alihitaji kubatizwa. Sababu nyingine ya msingi ya ubatizo wa Yesu ningesema zaidi ni ya kihistoria. Yesu anapotaka abatizwe anatukumbusha sisi tuangalie historia ya wokovu ya wana wa Israeli. Tunakumbuka walipookolewa kutoka utumwani Misri, ilibidi wavuke vizingiti viwili, bahari ya Shamu na mto Yordani. Wakati wa kuvuka bahari ya Shamu, Musa akiwaongoza, aliongozwa na nguzo ya moto na wingu ambayo ilitenganisha maji ya bahari ili watu waweze kupita na kuingia katika bahari ya Shamu. Walitoka salama na kuokolewa kwenye mikono ya tuseme ya Wamisri. Yesu anafanya hivyo pia kutukumbusha kwamba Waisraeli kabla ya kuingia nchi ya ahadi, baada ya Musa kuwa ameshakufa au ameshaondoka katika ulimwengu huu, majukumu yalikuwa yamekabidhiwa kwa Yoshua, na Yoshua ili kuingia sasa rasmi katika nchi ya ahadi ilibidi pia avuke mto Yordani. Kuvuka mto Yordani haikuwa rahisi. Pia Mungu hapa aliingilia kati, na aliingilia kati kwa sababu kwa kipindi hicho Mungu alikuwa kati ya watu kwa njia ya sanduku la agano. Kwa hiyo sanduku la agano liliongoza njia likibebwa na makuhani, na makuhani nyoyo zao zilipogusa maji, maji yalijitenga na Waisraeli wakaingia katika nchi ya ahadi. Leo hii sisi tunaalikwa kuivuka bahari ya mabaya, bahari ya dhambi, bahari ya magumu, shida na matatizo hapa duniani tunapoishi, ili kuweza kuingia katika hali ya uhuru, katika hali ya utakatifu, katika hali ya maisha ya mwanga, tukiongozwa na Yesu. Wana wa Israeli walioongozwa na Musa walihitaji nguzo ya moto kuwaongoza ili kuweza kuvuka bahari ya Shamu. Walihitaji wingu ili kuvuka bahari ya Shamu. Baada ya hapo, wakati wa kuvuka mto Yordani chini ya Yoshua, waliomba pia kiwepo kielelezo ambacho kingewawezesha kuongoza, kingewaongoza njia waweze kuvuka bahari ya Shamu na ili waweze kuvuka mto Yordani. Mto Yordani waliovuka wakiongozwa kama tulivyokwishaona na sanduku la agano likibebwa na makuhani. Leo Yesu ni kiongozi wetu. Hatuhitaji nguzo ya moto, hatuhitaji wingu, hatuhitaji sanduku la agano, tunamhitaji Yesu. Anatuongoza ili tuweze kuivuka bahari hii ya maisha magumu, maisha ya mateso, maisha ya shida, maisha ya kuishi gizani kwenye dhambi, ili kuweza kuingia katika maisha mapya, maisha ya wana wa Mungu, maisha yaliyo huru, maisha ya mwanga, maisha ya kutofungamana na giza. Basi ndugu yangu, kwa sote ambao tumekwisha batizwa, tumkubali Yesu kama kiongozi wetu, yeye ambaye anatuonyesha njia, yeye ambaye anatuwezesha kuvuka bahari hii ya maisha tulionayo. Kwa njia ya ubatizo, Mkristo mwenzangu, tumealikwa kuwa viumbe wapya. Tumealikwa kuishi kama Kristo. Ahadi zetu za ubatizo zote tunaweza tukusummarize au tukaziweka katika fungu moja kwa kusema kuwa ni upendo kwa Mungu na upendo kwa jirani.
Kumpenda Mungu kwa moyo wetu wote, kwa akili yetu yote, kwa nguvu zetu zote, kumpenda jirani, hata adui, na hata ikiwezekana kufa kwa ajili yake kama Yesu alivyokufa kwa ajili yetu. Ndugu yangu, sio majukumu rahisi, lakini ubatizo wetu unatualika kuishi hayo, kwa sababu tunaelekezwa na Kristu ambaye alibatizwa kama sisi, lakini ubatizo wake ni huo wa kujitolea maisha yake kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Leo tunaitwa pia kujitolea maisha yetu kwa ajili ya wokovu wa wengine, kwa ajili wengine waweze kuwa na furaha, waweze kuishi maisha mazuri, waweze kuwa na maendeleo katika shughuli zao, waweze kutamani kuona neema za Mungu katika maisha yao kupitia kwetu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kristo, tunapoadhimisha siku ya ubatizo wa Bwana, nikualike basi ujitahidi kwa kadiri ya uwezavyo kuishi ubatizo wako, kuishi matakwa au ahadi za ubatizo wako, ukielekezwa na Kristo ambaye ndio mfano hai wa jinsi wa kuishi inavyotakiwa, jinsi ya kutimiza matakwa ya Mungu kama yeye alivyofanya. Na kutakia sikukuu njema ya ubatizo wa Kristo au ubatizo wa Yesu. Mungu aendelee kujifunua kwako kama alivyofunua siku ya ubatizo wa Yesu kupitia kwa matendo yako, maneno yako na yale ambayo basi unayofanya, watu waweze kumtambua kama
Mtu asipozaliwa, asipozaliwa